Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za yanayojiri. Maaskofu wa kanisa la Prayers Faith Church International lililoko mjini Naivasha pamoja na lile la AIC tawi la Jabini Kinangop kaunti ya Nyandarua wanasema iwapo uamuzi wa mahakama ya upeo utazingatiwa utahatarisha jamii pakubwa. Viongozi hao wanataka kuanzishwa kwa mchakato wa kutupilia mbali uamuzi huo wa mahakama ya upeo, wakisema ni wenye dhana potovu.
Haleluya. Msomaji wa mamlaka just from above.
Amen.
We trust Ngai wa Israeli.
Yes.
Yes. Ngai wakwa nĩ thengiũ.
Amen.
Amen. Ni wega. Mimi nilisema hata kama naweza kufa nikufe, lakini sitaacha kuzungumza juu ya gay, ya kwamba ati msichana kwa msichana, kwa sababu sasa hiyo ni kupoteza watu, ati ya kwamba siku hiyo utakuja kupigwa, tutakuta ya kwamba tumepigwa, tumelaluliwa na tumekaa katika hali isiyoonekana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi ni mmoja wa kukataa katakata ya kwamba kuna msichana kwa msichana, mwanaume kwa mwanaume. Sasa kama wewe ungefanywa hivyo, ungelikuwa na bibi, ungelikuwa na watoto?
Kama waleo kijana kwa kijana wakioana, hapo hakuna usawa. Msichana kwa msichana wakioana, hapo hakuna usawa. Kwa hivyo kupitisha hilo jambo ni kumaliza watu katika nchi ya Kenya, ama kulete usodomu katika nchi yetu ya Kenya.
A woman and a woman cannot give a birth. They cannot give a seed. Man to man cannot give a seed. Therefore, when we allow this, and if it is not taught well, it will bring a halt to a generation one time. And therefore, I urge the government, for them that have been doing, they can be.